Naam, ndugu yetu, baada ya kuangalia faida 10 za molasses kwa kuku, lilibakia somo moja tu kuhusiana na namna gani ya kuweza kutumia hii molasses kwa kuku, na tulikuahidi kwamba somo utakalofuata litakuwa ndio hilo, jinsi ya kuweza kutumia hii molasses kwa kuku. Na kama wewe hujaipata hilo somo, jinsi gani, ni faida gani ambazo kuku atazipata endapo kama atakula hiyo molasses, basi unaweza ukaitafuta ndani ya chaneli hii hii, faida za molasses kwa kuku, na utamalizia by AGALUS TV, basi zitakuja video yake. Lakini vile vile hata kwenye maelezo ya video hii tumeweka hiyo link itakaweza kusaidia wewe kuweza kuipata. Lakini vile vile unaweza uka comment hapo kama unahitaji hiyo video, basi sisi tutakutumia na ukaweza kuenda kujifunza ukazipata hizo faida. Twende tukaone namna gani utakavyoweza kuwalisha kuku wako sasa hii molasses. Na ndugu yetu, cha kwanza kabisa unatakiwa ukifahamu kwamba usije ukawapa kuku wako wadogo wale vifaranga wale wakala hii molasses, sio nzuri kwao na haishauriwi hivyo. Kwa hiyo hakikisha basi kama unataka kuwapa kuku wako hii molasses, basi utawapa kuku wale ambao ni wakubwa. Hapa nazungumzia kuanzia miezi 2 na kuendelea, ndio utaruhusiwa kuwapa kuku wako. Lakini kwa kuku wadogo chini ya mwezi mmoja hapo, basi usiwape hii molasses. Sasa namna gani ya kuweza kutumia hii molasses? Sasa kwa wale kuku ambao wenye matatizo ya kuhara, yani unakuta kuku wako wanaharisha sana, basi utakachokifanya utachukua mili 50, yani mili 50 unazungumzia ule ujazo, na utaweza kuchanganya na maji kwenye lita 2 za maji. Yani sasa unaweza ukasema mili 50 tunapimaje pimaje? Tumekuletea njia hii hapa, ni rahisi kabisa. Hiki kipimo cha hiki kifuniko, hivi vifuniko hivi vya mifuniko tu ya maji, haya maji safi haya, au vifuniko vya juisi vya kawaida kabisa. Vifuniko kama hivi ni rahisi hata wewe kuvipata hapo nyumbani kwako. Ukiwa na molasses ambayo ni nzuri, ambayo nzito yani ina ubora mzuri zaidi, sio nyepesi sana. Kwa wastani kifuniko hiki kimoja kina mili 5. Kwa hiyo ile mili 5 ina maana tunataka tupate mili 50. Basi utachukua hivi vifuniko, ina maana utapima vifuniko 10 utapata mili 50. Kwa hiyo utachukua hizo mili 50, utaenda kwenye maji, utaweka kiasi cha lita 2 za maji, na hii itatumika kama dozi kwa kuku yule ambaye anaharisha au amekosa nguvu kabisa na ana tatizo hilo la kutokuwa na nguvu. Kwa hiyo utampa hiyo. Hii itamsaidia sana yule kuku ambaye ameweza kupoteza maji mengi sana na amepoteza madini mengi na vitamini nyingi kwenye mwili wake. Kwa hiyo vitamrudishia kwa haraka sana. Na hili zoezi utalifanya kwa muda, yani utawapa mara moja kwa baada ya masaa 4 hadi masaa 5, basi utachukua ile maji yaliyobakia pale, unaweza ukayamwaga na ukawapa maji ambayo ni fresh, yani maji sasa ambayo hayana hii dawa au hayana hii molasses, ina maana maji meupe kabisa yale. Utaendelea kuwapa kuku wako wakaendelea kunywa. Kwa hiyo hii itatumika kama tiba tu kwa yule kuku ambaye ana hiyo changamoto ya kuumwa. Lakini unaweza ukatumia vile vile molasses kwa ajili ya kama kuimarisha tu afya ya kuku, na unaweza ukawapa kuku wako hata kama kwa wiki mara moja. Basi utakachokifanya utapunguza hiki kiwango, yani badala hizo mili 50 kwenye hiyo lita 2, basi unaweza ukaongeza. Kwa mfano ukachukua mili 50 ukaweka kwenye lita 5 za maji. Yani hii itatumika tu kwa ajili ya kuimarisha afya ya kuku na kumfanya kuku awe mchangamfu na afya njema. Lakini vile vile kwa yule kuku ambaye anayeumwa, mara nyingi huwa kunywa maji inakuwa ni kazi sana. Na hapa kwa mfano unataka kuku wako aweze kunywa maji, na maji inasaidia sana kwa kuku ambao ni wagonjwa. Kwa hiyo ukifanya hili zoezi la kuweza kumpa hii molasses, itamletea aweze kuwa na uwezo mkubwa sana wa kunywa maji. Na kumbuka kwamba hapa tumesema kwamba ukishampa maji ambayo yanakuwa na hii molasses, basi baada ya masaa 4 hadi 5 una Ondoa yale maji ambayo yenye molasses na mpa maji ambayo ni mazuri, ambayo yale maji ambayo ni fresh, ambayo hayana dawa wala hayana molasses, basi atakunywa kwa kasi sana, na hiyo ndio itakuwa tiba kwake yeye na atakaa vizuri kabisa. Na utampa tu mara moja tu. Ukiwapa tu mara moja kuku wako, kuku wote ambaye anaharisha au mwenye dalili kama hizo, basi itaweza kumsaidia.
Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye chaneli hii. Na pia kama unahitaji somo lolote lile ambalo wewe unahisi tumelisema hapo kwamba lipo video yake na unahitaji hiyo video, sisi tunakutumia na utaweza kuifuatilia vivyo ukajifunza. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile chaneli hii inajihusisha na mambo ya kilimo kwa pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo yote hayo. Kwa kuna maswali yote yale ya kilimo na ufugaji, unakaribishwa sana kuuliza hapo chini, na hadi wakati mwingine, kwaheri.
Asante kwa kuwa nasi AGALUS TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.